Heri ya sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri nchini Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa amewataka Wakristo kuwa na imani kwamba Yesu Kristo amekufa na kufufuka, hivyo kuwa na matumaini ya kiroho. Akizungumza katika ibada ya Pasaka iliyofanyika kwenye kanisa la KKKT la Azania Front lililopo jijini Dar es Salaam, Dr. Malasusa amesema kwa sasa Wakristo wanatakiwa kumwomba Yesu Kristo katika kila jambo kwa kuwa alikubali kuteswa hadi kufa kwa ajili yao.
Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo kubwa sana kwetu sisi wa Kristo, inayotuimarisha katika imani yetu kwamba Yesu alikufa na tena akafufuka. Na kama tulivyosikia katika ujumbe wa neno la Mungu kwamba kufufuka kwa Yesu kunatupa matumaini juu ya imani tulionayo, na tena inatuhimiza sisi kwenda kuwaambia wengine kama wale wanawake walipoona kuwa kaburi liko wazi sasa, wakawaambia na wengine ya kuwa Yesu hayupo tena kaburini, bali amefufuka na yuko hai.
Nako katika kanisa la Ocean Church ambako ibada ya Pasaka imefanyika hii leo, mchungaji wa kanisa hilo Charles Potter amewataka vijana nchini kushiriki katika maombi na kuepukana na vitendo viovu ambavyo havimpendezi Mungu.
My message to young people on Easter is that the church, the message that we have, the message of the cross is not confined to religion. That the message of Jesus is for everyone, that young people who are interested in things, young people who have a passion and want to know more if God is concerned about their life. That message is true. And just because you don't like the religious trappings of church doesn't mean that God's love is not for you, that God loves you and that He's interested in your life. The message of Easter is that Christ came, lived, but died, and then He rose again so that you could have a full life.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya maiti 25 zimepatikana hadi kufikia mchana wa leo katika jengo la ghorofa 16 lililoporomoka juzi katika barabara ya Indira Gandhi iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Bwana Suleiman Kova amesema shughuli hiyo ya kufukua vifusi kutafuta miili ya watu wengine bado inaendelea na haijulikani idadi kamili ya watu waliofukiwa.
Mpaka sasa maiti zilizopatikana kutokana na zoezi hili la kufukua vifusi katika ghorofa hili ambalo lililodondoka ni maiti 25. Na kazi yenyewe kama mnavyoona imefanyika vizuri na kwa muda mfupi, na matarajio yetu ni kwamba pengine leo shughuli itaisha, yaani tutajua kabisa kwamba tumefika wapi.
Aidha, Kamanda Kova ameeleza idadi ya watu waliokamatwa kuhusiana na tukio hilo la kuporomoka kwa ghorofa hilo wamefikia watu 8 ambao wanahojiwa na jeshi la polisi kutokana na kuhusika kwao na ujenzi wa jengo hilo.
Wao watu wanane ni pamoja na mwenye nyumba aliyekuwa anajenga nyumba, ambaye sasa jina lake halisi kabisa ndo huyu anaitwa Raza Hussein Damji, ni mtu mzima na miaka 68, na mtoto wake anaitwa Ali Raza Damji ambao walikuwa wanashirikiana pamoja. Alafu tuna wale wafanyikazi wa halmashauri wale watatu ambayo ni Ogare Salo, Goodluck Mbaga, Wilbrod Mgiabusu. Hawa ni wafanyikazi wa halmashauri ambapo kuna halmashauri ya Ilala.
Naye naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi nchini Tanzania Bwana Goodluck Ole Medeye amesema tukio la ajali ya kuporomoka kwa jengo hilo ni fundisho tosha na kuna haja sasa kwa serikali kufanya ukaguzi wa magorofa yote ili hali kama hiyo isijitokeze tena.
Imekuwa fundisho kwetu kwamba tumegundua mambo ambayo pengine katika hali ya kawaida tusingeyajua. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba limetokea kabla watu halijakamilika na watu kuingia ndani.
Sababu pengine maafa yangekuwa makubwa. Lakini basi tumejifunza kwamba kumbe lazima sasa tuanze kufanya ukaguzi wa majengo yote yaliyo katika yanayojengwa mjini. Hatuwezi kuyaacha tu hivi hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania zimepelekea nguzo ya umeme iliyopo katika mtaa wa Bukene uliopo Makumbusho jijini Dar es Salaam kulegea na kuhatarisha usalama wa wananchi. Wakizungumza na Kurasa kwa nyakati tofauti, wakazi wa eneo hilo wamesema wameshatoa taarifa kwa shirika la umeme nchini TANESCO kuhusiana na nguzo hizo, lakini wamekuwa wakijibiwa kwa sasa shirika hilo halina nguzo za umeme.
Yaani nguzo sio siri, yani ishaleta madhara. Kuna kipindi zilipiga spaki mara za kwanza kabisa. Zilivyopiga spaki kutokana na kulala, tukaenda TANESCO. TANESCO akatuambia hatuna nguzo, njoo mwezi wa pili. Mwezi wa pili tukaenda katikati ya mwezi hatuna nguzo. Mwisho wa mwezi hatuna nguzo. Mwisho wa mwezi wa tatu katikati tukaenda tena hatuna nguzo. Jana tumewapigia simu mpaka sasa hivi hatuna nguzo. Kwa hiyo hatujajua hatima ya hii nguzo kwa sababu yani imelegea kabisa. Watu wakija wakifika hapa wakishashuka kwenye magari wanaiegamia kwa sababu hawajui. Na imelalia frame, yani muda si mrefu inaweza ikaanguka, ikaangukia frame, ikavunja frame na kupiga spark juu.
Hii ni njia kubwa na hapa pana duka linatumika sana, watu wanagamia na chini imeshakatika hii. Kwa lengo kubwa ni kuwaomba TANESCO wajituondolea nguzo hii ili tubadilishie, watuwekee nguzo nyingine. Hilo ndio lengo kubwa la kuomba.
Labda kwa kipindi sasa hichi cha mvua, hilo nalizungumziaje katika nguzo kama hii?
Ni hatari. Cha kufanya ni sisi ambao tuko jirani hapa kuwajulisha ambao wasiojua kwamba hii nguzo ina matatizo na kuwaepusha na hatari kama hiyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, jina langu ni David Gumbo. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.